Basi tunaelekea sasa katika kaunti nyingine, kaunti ya Nyeri, ambapo hali ya kukanganya imejiri katika kaunti hiyo baada ya makundi ya wachapishaji vitabu kuazimia kuwasilisha vitabu vya mtaala mpya shuleni sawia na serikali. Inaarifiwa kwamba wachapishaji hao wanadai kuwa hawajalipwa.
Naam, hiyo ni taarifa ambayo tutaipata baadaye, lakini hivi sasa Martin Munene yuko katika shule ya upili ya Chinga Boys ambapo inaarifiwa kuwa kuna mtoto mmoja ambaye alijitoa uhai hapo jana usiku.
Bila shaka.
Munene, kwa nini?
Naam, asante sana na bila shaka kama ulivyosema ni tumekita kambi katika shule ya upili ya Chinga Boys ambapo kitendo kimoja kilitokea hapo jana usiku. Tunaarifiwa kwamba mwanafunzi mmoja alijitoa uhai takriban saa 6 usiku. Tumeweza kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii na ameweza kutuarifu kwamba inasemekana kwamba mwanafunzi huyu pamoja na wengine baada ya masomo yao ya ziada walienda katika bweni kama kawaida na akaweza kulala, lakini hapo baadaye usiku ikagunduliwa kwamba mtoto huyu ama mwanafunzi huyu ameweza kujitoa uhai. Tunaarifiwa kwamba ni mtoto wa kidato cha nne ambaye bado hatuwezi kumtambua manake familia bado haijajulishwa jambo ambalo limetokea hapa. Wanasema kwamba baadaye waliweza kuwapigia maafisa wa usalama, wakaweza kuwapigia pia maafisa wa elimu katika kaunti hii na wakafika hapa. Wanafunzi wale waliweza kulala katika darasa manake sasa baada ya tukio hilo bweni lile likawa basi haliwezi ingilika tena. Basi inasemekana kwamba kufikia sasa mtoto ama mwili wa mwanafunzi ule ulishatolewa hapa na maafisa wa usalama ukapelekwa katika hifadhi ya wafu. Baada tu ya kuuliza hali ya jinsi shule hii iko, naweza sema kwamba ni kama shughuli za kawaida zimerejea, manake hapo asubuhi waliweza kuita makasisi na pia walimu na watu wa kuweza tu kuzungumza na wanafunzi hawa wengine ili waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida. Naarifiwa sasa kwa muda huu kama tunavyozungumza sasa wanaandika mtihani wao wa mwisho. Ratiba ya shule ilikuwa ni kwamba wao wataenda nyumbani hiyo hapo kesho. Hivyo basi tunaarifiwa kwamba wataendelea tu na kesho watakuwa wakienda nyumbani. Lakini niseme kwamba baada ya kuuliza hali ya mwanafunzi huyu, tunaarifiwa alikuwa mwanafunzi ambaye alikuwa anafanya vyema shuleni, alikuwa ni mwanafunzi ambaye hajakuwa na visa vya utovu wa nidhamu. Hivyo basi wanasema kwamba hawaelewi kwa nini, lakini wakasema wanapatia nafasi ama maafisa wa usalama nafasi ya kufanya upelelezi na uchunguzi ili wajue haswa ni nini kiliendelea. Hatujaweza kubaini kutoka kwa mwalimu mkuu haswa mtoto huyu alijitoa uhai vipi, lakini tumeweza kupata habari kutoka kwa watu fulani ambao walishuhudia kisa hicho, walimu na wengine wakisema kwamba mtoto huyu alijitoa uhai kwa kujitia kitanzi, alipatikana akiwa amening'inia tu katika bweni lile. Hivyo basi kufikia sasa tutatoka hapa, tutaweza kuelekea katika stesheni ya polisi ili tuweze kuzungumza na maafisa wa usalama tuweze kujua kufikia sasa wamebaini nini. Lakini niseme kwamba kufikia sasa hali ya kawaida ni kama imerejea katika shule hii. Wanafunzi wanaendelea na shughuli zao. Kumekuwa na mkutano kati ya walimu, maafisa wa usalama na pia maafisa wa elimu katika kaunti hii ya Nyeri. Wanaendelea tu kubaini haswa ni nini kilitendeka ili waweze kujua mtoto huyu alifanya kitendo kile kwa nini. Lakini niseme pia kama nilivyosema awali, wamesema kwamba katika sasa muda huu wanajaribu kufikia wazazi ili waweze kuwajuza ni nini kilitokea ili waweze kufika na shughuli hiyo iweze kuendelea. Kutoka hapa tutaelekea katika polisi, tuweza kuzungumza na maafisa usalama ili tuweze kujua wao wamefikisha mambo wapi na tuweze kujua haswa ni nini kilitendeka hapo jana.